Na asante sana mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo unapoendelea kufata matangazo yetu kutoka mashariki mwa nchi ya Congo DRC. Ni Tukutane TV, tupo katika jimbo la Kivu ya Kusini, ni tarafani Fizi, ni moja kati ya miji inayounda tarafa hilo katika mji wa Baraka. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV na nyuma ya kamera mwite Pepe Wewe Lonja. Karibu siku ya leo nene tufanye majadiliano au tuseme tujadili kidogo kuhusiana na government mpya ambayo ilikwenda kutangazwa tariki 7 kuamkia tariki 8 Agosti mwaka 2023. Ni government ya DRC ya Suminwa. Hii inaitwa Gouvernement Suminwa katika lugha la Kifaransa, serikali ya Suminwa au government ya Suminwa. Mwanamke waziri wa kwanza kuwekwa kuwa mwanamke nchi ya DRC. Bana, hapa juzi juzi nilikuwa ni wiki iliyopita siku ya 4 kuamkia siku ya 5. Ina maana tariki 7 kuamkia tariki 8 usiku ni kwamba waziri wa kwanza wa nchi ya Kongo alikwenda kutangaza government mpya ambayo ilikwenda kuunganisha baadhi ya watu mawaziri wapya ambao wanatoka katika vyama mbalimbali vya upinzani. Ukikwenda kuangalia ni kwamba kuna sura zingine kabisa zipi ambazo zilikwenda kutokea kama sura ya Adolphe Muzito, Floribert Anzuluni, Eliezer Tambwe na Grace Kutino ambaye ni waziri mwanamke aliyekwenda kusimamia vijana katika nchi ya Kongo. Sisi hatuko huko, tunakwenda katika masuala ya kuangalizia zaidi sana Adolphe Muzito na kuangazia Floribert Anzuluni, moja kati ya watoto wazaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini Mashariki mwa DRC, hususan tarafani Fizi. Mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya masemi ambayo tulikwenda kukutana nayo katika mitandao ya kijamii kulingana na huyu ambaye anaitwa Adolphe Muzito, ni waziri wa zamani ambaye alikwenda kutumika mwaka wa 2008 mpaka 2012 hivi, akiwa ni mtu na alikuwa ni mmoja kati ya wanasiasa wa chama cha kisiasa ambacho kinaitwa Parti Lumumbiste Palu ya. Vile vile ni mwanasiasa na vile vile kuna Floribert Anzuluni ambaye pia kwa upande wake alikwenda kujulikana kama vile coordinator, ni coordinator wa movement ya Filimbi, yani mwananchi Filimbi, tuseme vile citoyen, le mouvement citoyen Filimbi. Voilà. Asante sana mpenzi mtazamaji, ukienda kuangazia vizuri kabisa kwenye government hii ya Judith Suminwa utakwenda kujikuta kwamba kuna baadhi ya vyama vya upinzani ambavyo viko katika chama tawala cha sasa UDPS ambacho hakupenda kuleta chuki, hakupenda kuleta kwazo katika government hii. Kwa hiyo kulikwenda kuonekana na sura ambazo nilikwenda kukuonesha hapo na mawaziri wengine mbalimbali ambao walikwenda kutambulishwa, na kuna wale wengine ambao walikuwa katika ngazi zao, lakini pia walikwenda kuchagua kutumika kwa mara nyingine katika government mpya ya Suminwa. Tunaenda kwa upande wa Floribert Anzuluni. Floribert Anzuluni ndiye ambaye leo hii anakwenda kuleta mada kuu kwenye uchambuzi wetu wa siasa. Floribert Anzuluni ni mzaliwa au tuseme baba yake anajulikana kwa jina la Anzuluni Bembe Isilo Nyonyi. Ni moja kati ya wafanya siasa wakongwe wazee wa tarafa la Fizi. So alikwenda kubatika kutumika baadhi ya miula mbalimbali katika serikali ya Kongo mjini Kinshasa. Lakini leo hii sasa imekwenda kuibuka gunzo baada ya mtoto wake Floribert Anzuluni pia kwenda kuchaguliwa kuwa waziri ambaye atakwenda kutumika katika government mpya ya Suminwa, mzaliwa wa tarafa la Fizi, moja kati ya makabila yanayomilikiwa huko tarafani Fizi au yanayomiliki tarafa hilo, kabila la Wabembe. Hapo hapo ndo tunapokwenda kuliangazia tarafa, mzaliwa wa tarafa la Fizi Floribert Anzuluni, mji wa Baraka na matarafa mingi, tuseme miji mingine ya tarafa la Fizi walikwenda kushangilia kuona mmoja kati ya wazaliwa wa tarafa la Fizi Floribert Anzuluni mtoto wao kwenda kuingia kwenye government mpya. Wakasema hapa sasa tarafa la Fizi tumekwenda kupata ukombozi. Lakini sasa tukirudi hapo nyuma katika miula mingine ya maraisi au government zingine ambazo zilikwenda kutumika hapo nyuma, kuna baadhi ya watu wafanya siasa ambao walikwenda kutumika kwenye government, serikali ya Kongo, wazaliwa wa tarafa la Fizi, bwana au mheshimiwa Nehemia Mwilanya. Tukienda pia alikwenda kutumika huyu ambaye ni Mama Louise Munga, alikwenda kutumika mmoja kati ya wabunge, waziri ambaye anaitwa kwa jina la Dr. walimuita nani?
Ambatobe Nyongolo Ami, jina lake maarufu hilo ambalo lilikuwa likilitumia zaidi sana wakati wa kampeni. Hawa ni baadhi ya wafanyasiasa wazaliwa wa tarafa la Fizi wa Kongo ambao wanajulikana katika serikali ya nchi ya DRC. Mtazamo wako sasa, wakati hao walikuwa wakitumika hapo nyuma katika miula mingine na mawaziri wengine au serikali zingine za nchi ya Kongo huko mjini Kinshasa, una mtazamo upi kulingana na kutumika kwa hawa wafanyasiasa wazaliwa wa tarafa la Fizi kama nilivyokutajia hapo nyuma, Mheshimiwa Nehemia Mwilanya, Mama Louise Monga, katika utumikaji wao katika ngazi na serikali ya nchi ya Kongo? Je, kulileta mabadiliko fulani katika tarafa la Fizi au je kulionekana na kamaendeleo, niruhusu nitumikishe jina kamaendeleo, kamsemo, kulionekana na kamaendeleo fulani hivi katika miji yote inayounda tarafa la Fizi au tuseme katika jimbo la Kivu ya Kusini, kwa sababu ukiwa waziri ina maana unakuwa waziri wa nchi mzima. Sasa unaangaliwa sasa pale ulipozaliwa. Floribert Anzuluni inakwenda kusadikika kwamba ni mzaliwa au baba yake ni mzaliwa wa tarafa la Fizi, Anzuluni Bembe Isilo Nyonyi, kati ya Wakongo wafanyasiasa wa jimbo la Kivu ya Kusini katika tarafa la Fizi. Je, walipotumika wale katika tarafa la Fizi kulionekana na baadhi ya maendeleo? Kwa sababu kuna kushangiliwa, kuna kasherehe fulani ambako kanafanyika tarafani Fizi baada ya Floribert Anzuluni kwenda kuchaguliwa kuwa mmoja kati ya mawaziri kwenye government mpya ya Suminwa. Ni mtazamo wako mpenzi mtazamaji, huku ambako alikwenda kuingia sasa Floribert Anzuluni, una mtazamo upi kulingana na maendeleo ya tarafa la Fizi? Je, atatumika vizuri katika maendeleo ya tarafa la Fizi? Je, wale waliotumika kabla yake, waheshimiwa mbalimbali ambao nilikwenda kuwataja kabla yake, je, wakati wao kuna mabadiliko fulani ambayo ilikwenda kutokea tarafani Fizi au la? Na kama kulikuwa na mabadiliko, tutarajie nini katika kuchaguliwa kupya kwa waziri Floribert Anzuluni kuwa moja kati ya wazaliwa tarafa la Fizi? Na kama hapakuwa na mabadiliko, wale wazaliwa tarafa la Fizi ambao walikwenda kutumika katika government nyingine ambazo zilikwenda kutangulia, je, kuna muonekano au kuna sura jipya kweli kutumika ambako Floribert Anzuluni atakwenda kutumika vizuri na kuwakilisha vema tuseme tarafa la Fizi huko nchini Kinshasa kwenye serikali mpya ya DRC ya Suminwa, waziri wa kwanza. Asante sana. Ni hapo tu ambapo tulikwenda tuuliziane maswali kulingana kuchaguliwa kwa Floribert Anzuluni ambako tarafa la Fizi zaidi sana Wabembe wanakwenda kusherehekea kwamba mtoto wao, lugha ambayo inatumikishwa, amekwenda kuchaguliwa. Sasa neno mtoto sasa ndio unakwenda kucomment hapo chini unavyokuwa na mtazamo, wote Wabembe au wote wazaliwa tarafa la Fizi wakienda Kinshasa kutumika kama mawaziri, huwa wanawakilisha vema kisiasa tarafa la Fizi na kuwakilisha vema kimaendeleo tarafa la Fizi, au bado tarafa la Fizi wanaendelea kubaki kuwa nyuma japo watoto wao wanachaguliwa katika ngazi za mbele? Dinamika Malembe wa TKTV ni mimi hapa, nimeweka pointi nyuma ya kamera Pepe Ulonja, karibu kwa kuchangia kwenye komenti. Kwa heri.